Nasikia hivyo. Haya yote tunayapitia upya, ikiwemo kuunganisha sheria kati ya COASCO na ushirika ili tuwe na sheria hii moja, ikiwemo sheria ya kilimo. Tunataka tuje na sheria ya kilimo itakayounganisha bodi. Zimezidi, ziko nyingi mno, hata kuzisimamia kazi. Mara bodi ya kahawa, mara bodi ya mkonge, mara bodi ya pareto, bodi ya tumbaku, sijui bodi ya pamba, zote hizo zina wajumbe nane nane, kumi kumi. Sasa inakuwa kama ni kugawana uraia. Wote hao tunataka hela ya mkulima. Tumekubaliana bodi zipungue, tunarudisha katika bodi tisa tatu. Bodi ya sukari itabaki kama bodi, lakini bodi saba tunaziunganisha, zinaunda mamlaka moja, mamlaka ya kusimamia mazao ya kimkakati. Mazao ya kimkakati ni pamoja na kahawa, pamba, mkonge, tumbaku, pareto, korosho, alizeti na michikichi. Hiyo mamlaka moja. Wagawane huko ndio wawe na idara iliyosimamia hii idara ya korosho, idara ya nini. Tutakuwa na mamlaka ya pili itakayokuwa inasimamia mazao ya nafaka na mboga mboga na matunda. Kwa lugha ya wenzetu wanaita Cereal and Horticulture Authority. Hiyo ya pili. Ya tatu itakuwa ni bodi ya sukari. Basi ndio tunataka kubaki nazo. Hapo kidogo sasa nitakuwa na deal na watu wachache. Nao kudili na watu wengi, sasa na mtu mwenye wake wengi. Huwezi kuwaridhisha wote, uongo kweli? Kwa mfano kwenye pareto mimi sijawahi kukanyaga mpaka leo. Ndio bodi. Ndio matatizo ya kuwa na wake wengi. Sasa wewe na huyu au wewe unaruhusiwa kweli? Wakiwa wanne angalau kama Waislamu. Sasa ambao nao wengi wako 10, 10 unawafikia. Kwa hiyo hilo tumeliondoa. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunaenda kuyarekebisha, lakini tunahitaji mtupe maoni. Sina uhakika kama wenzangu hao wa ushirika wamekuja kutafuta maoni.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.